Bwana MC
Mambo kabisa.
Kaa heri ya mwaka mpya.
Na hii pia jamani, ile mwaka mpya. Yeah, nashukuru asante sana.
Pendeza sana my brother. Na majumba imekuwa ni kama kawaida yako kuwaka kwenye mlango.
Na hii shughuli sio unasikia inaitwa royal. It's a royal birthday and engagement, so here I am. Lazima uwe kiroyal royal zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Unahisi kutokuwa kuna surprise leo labda kwa shughuli zote ambazo tumewahi kufanya leo inawezekana ina utofauti kwa sababu ina mambo mawili?
Yes, of course, surprise ipo kwa sababu pia na ratiba ambayo ipo na kuna ratiba, kuna sessions za surprise and all that, so nafikiri tutegemee surprise za kutosha. Mimi mwenyewe nasubiri hiyo surprise. Kwa hiyo kuna session ambayo ni special kwa ajili ya surprise. Nani anafanya surprise sijui, lakini kuna session ya surprise. Nasubiri ma coordinators wanipe taarifa zaidi.
Kwenye ratiba yako.
Kwa hiyo ratiba ipo ya.
Huenda surprise ndio uvalishaji wa pete eh?
Surprise wameshaja. No, upete sio surprise kwa sababu tayari bango linasema Royal Engagement and Birthday. Kwa hiyo pete nafikiri inaweza kawa sio surprise kwa sababu tayari pale kwenye bango inasomeka.
Sasa.
Si ndio? Kwa hiyo nafikiri pete sio surprise. Maybe there is another big surprise and myself I can't wait to see it.
Tufanye ingekuwa Dulla Makabila angekualika kwenye ile harusi yake ungekuwa MC, pengine ungekuwa ndo MC pekee kushuhudia harusi mbili za Zailisa kwenye mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Probably, na of course Juma alikuwa anawishi sana pia, alikuwa ananicheki kwa ajili ya jambo lake. Kwanza tu alivyoweka mambo yake sawa na Zailisa back then, alikuwa bwana, na jambo langu linakuja bro, na this time is serious. Sasa Juma aga anaongea ongeaga, lakini ndio hivyo, ratiba zangu zilikuwa zime tight hivyo, hata kwenda kuhudhuria pia, sababu nakumbuka familia ya Jua Kali ilienda kule ku support, mimi sikuwepo sababu nilikuwa na majukumu mengine.
Sasa Maji Manara atakuwa amekwambia kitu gani ile bwana, umpambe vipi ambaye tunatarajia atakuwa mke wako?
Bahati mbaya au nzuri sijapata wasaa hata kuzungumza na Manara kwa sababu mimi nimetoka safari leo. Yaani ndo nime touch down jioni hii, nilikuwa nje ya nchi, kwa hiyo nimeingia hapa, nimeweka mambo yangu sawa, ndio nimekuja kwa ajili ya kazi ya Manara. Kwa maana hiyo nilikopo nje ya nchi for like a week. Kwa hiyo Manara yuko busy na ma interview na nini na nini, sijapata nafasi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasiliana na vijana wake, coordinators and all that. Sawa, na ndio nimepata na program. Kwa hiyo labda kabla tujaanza shughuli tunaweza tukapata mwalimu matatu wa kuzungumza tujue kitu gani ambacho tunakwenda kuishi nacho. Lakini sio mara ya kwanza kufanya kazi na Manara, kwa maana hiyo najua touch zake, najua flavor zake, najua anapenda vitu gani, anapenda vitu vizuri, na pengine ndio maana akasema Gara B awepo.
Sasa MC
Yeah.
Mwaka jana tuseme mwaka huu kwenye harusi ya Don Fumbwe, moja vitu ambavyo ulivizungumza Diamond na Zuchu alivyoonekana pale watoka wawili, ukasema unatamani siku moja wafungishe ndoa.
Yeah.
Lakini leo nimeona asubuhi Mondi ameamka amechafua kule, anasema kwamba niko single na nini, baadaye akasema pia kwamba sio sawa na nini, alikuwa anatania na nini. Unatamani mwaka huu ufanikishe hili kati ya ndoa yao Diamond na Zuchu?
Of course no wish. Diamond ni he's a big fish man. Sasa ikitokea MC GARA B na host ya harusi Diamond, of course mimi pia itakuwa ni mileage nasogea, unajua. So nani ambaye hawish?
historia.
Nani ambaye hawish kufanya harusi Diamond? Nani? Nani? Kwa hiyo ikitokea kwamba nimepewa nafasi inshallah. Yeah, anamuoa nani kama ni mdogo wangu Zuchu, inshallah tunasubiri. Mimi nasubiri simu ziite kama Manara alivyonipigia hapa. Mimi akinipigia simu nakuja kufanya kazi bro.
Kwa una experience kubwa kwenye masuala ya uchumba na nini, mpaka watu wanakuja kuengage kama hivyo, kama leo Haji Manara na mke wake pale. Kwa Diamond, kwa namna leo ilivyotoka ile image alivyozungumza kwamba oh hivi na hivi, unaona anaweza kafika huku kama tunavyotamani watu wengine huku nje.
Ndio hivyo unazungumzia kwa sababu kama aliyesema jana kwamba yuko single, alafu akasema bado niko pale pale. Kwa hiyo kujua kama atafika au hatofika, unajua ni bado inabaki kwenye inabaki kwenye nafsi ya mtu, na ndio maana kuna alivyosema kwamba yuko single, kuna watu walikuja wakasema ah, kiko wapi? Kiko wapi? You see? Lakini baadaye akabadilika, au hapa pengine utaona kuna red carpet hapo masubiri.
Sasa Magari alikuwa anakuita pale kwenye gari.
Yuko? Ah, alikuwa ananiita? Ameshafika? Kaja na gari gani? Kijana wangu ana baya. Kumbe ameshafika? Basi kutoka hapa naenda kumcheki. Nimeheshimu mlivyoomba kunipa nani.
Imekaaje kwamba unakuta mwanamke kaolewa kama miezi michache iliyopita hapa kaachika, miezi michache tena akaolewa na mtu mwingine. Kwako wewe una kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na kitu kama kikitokea hivi?
Iko hivi, unapoingia kwenye mahusiano siku zote pale mwanzoni mahusiano yanakuwa ni matamu sana, na hakuna ambaye anafikiria kwamba siku moja atamwacha mwenzake kutokana na utamu wa mahusiano. Sawa. Kwa hiyo mnapokaa kwenye mahusiano siku ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka, unajua kuna vitu ambavyo vinatokea pale. Pengine unamjua.